Waziing my good people. Short Stories Season 1 Episode 2. Guys, short stories hainanga introduction, si ndio? By the way, inanga introduction. Hebu tuchape hii kitu. Tumekaa sana bila ka short story. So maeneo ni South Africa guys. South Africa mwaka ni 2023. So kuna boys yetu pale ako like 17 years, ako na brother mmoja na ako na sister mdogo. So actually huu boys wetu hakuwa amekuwa mkubwa to an age yenye anaweza jitafutia kahao aende aishi peke yake zi. So alikuwa anakaa place moja kwa hao moja, yeye na mama yake na brother yake na sister yake. So sister ya boys wetu alikuwa analala kwa nyumba moja, like kwa room moja na mama yake. Naye boys wetu alikuwa analala kwa room moja na brother yake. So siku moja manzee wamelala vizuri, like wame have dinner poa, wameenda wamelala vizuri manzee. Then very early in the morning manzee, anaamshwa tu na smell kwa mapua manzee, ana smell tu moshi moshi manzee. All of a sudden manzee akistruggle kuamka, anasikia masauti mama yake akiel manzee, akipiga makelele, "Wake up manzee, chukua brother yako mtoke." Anaamshwa tu na makelele ya mamake manzee akimwambia amke achukue brother yake manzee watoke nje, kuna waka moto like nyumba inachomeka manzee. Manzee ameamka zile za ana struggle manzee kuona manzee juu ako kwa usingizi, like usingizi bado inampeleka vibaya sana. Ameamka akistruggle, amechukua brother yake hapo, amemtoa nje manzee, anamweka hapo nje, anaingia tena manzee. Akiwa hapo ana notice manzee moshi inatoka kwa room ya mamake manzee. So manzee boys wetu anakimbia mbio manzee after kunotice moshi inatoka kwa room ya mama yake manzee, anakimbia mbio anaenda ana rescue sister yake manzee na mama yake, na wanatoka nje manzee. Wameenda manzee, remember ni asubuhi asubuhi, so kuna very cold breeze. So wako hapo nje manzee, wanapigwa na kinjeve manzee, wakiangalia tu keja yao manzee ikiwa on fire. So manzee boys wetu ako pale manzee, anaangalia anaona moshi inatoka tu kwa keja, anasema hapana, si moto nimeona iko tu kwa room ya mamangu. Manzee anapiga picha that ni mamake huwa anamlea, anapiga picha manzee venye mamake hu struggle manzee na casual jobs manzee kupata do kuwalisha. Boys wetu anakumbuka venye mamake na babake wali divorce manzee, venye ilikuwa challenging after the divorce manzee, venye mamake aling'ang'ana with the moving out from their dad, ile kung'ang'ana kuama kupata a new house, starting everything from scratch, kubuild out the house, furnishing and everything. Manzi akaona hii hapana. Manzi boys wetu anapiga picha venye mamake amestruggle kuwalea manzi, bringing everything together, na yeye ndo kijana mbigi kwa hii familia manzi. Anaona hapana, niko 17 years but this I got this man. Manzi anaamua hapana, hii siweza, hii lazima nijue tu venye nitafanya. Kuna venye mamangu hata struggle hii yote na vitu zetu manzee zichomeke, remembering that mamangu ndo hutulea, mzae alituacha akatutoa kwa keja, mamangu akang'ang'ana akapata keja ingine na ndo inachomeka zi, haiwezi happen hivi manzee. Manzee kijana yetu ashafikiria a very crazy thought, akaamua you know what, I'm going inside. Manzee moshi ilikuwa already ishaanza kutokea kwa mlango, so yeye anasema I don't care manzee, akaingia ndani manzee na hiyo moshi, anasikia tu mamake akimuita akimwambia kijana come back, don't get in, utachomeka. Kijana ajali manzee. Remember ao iko na moshi manzee. So kijana alikuwa anategemea memory manzee, alikuwa anaenda tu akifikiria ao inakuanga hii side, room ya madhiko iko hii side, like mlango inafaa iko kuwa hapa, aoni anything. In fact alikuwa ni kama tu anafunga macho ndo moshi isimsumbue sana. Anaenda manzee, ana locate room ya mamake, anaingia ndani, ana locate dirisha, ana locate vitu zenye, anaangalia angalia vitu zenye zinatoa moshi, ana notice pale kuna curtains, curtains ziko on fire. Kuangalia kando anaona kuna some rugs ziko on fire. So kijana akili yake ikaclick very very fast, akaona nimeona curtains ziko on fire na pale kuna diro na hapa kuna giza, so nitachukua zile curtains mbio mbio nizipeleke nje kwanza ni reduce moshi, na najua nikirudi nitapata hii dirisha.
Some light imeingia through the window because ile morning light ilikuwa imeshaanza kutokelezea. So akafikiria quick fast, akachukua zile curtains akazipeleka nje. Kuzipeleka nje hakuna kuwaste time. Mamake anajaribu kumshika, anamwambia usirudi ndani, lakini kijana akili yake ameshaiset, anajua kitu anafanya. Amerudi ndani mbio, akaenda akapata exactly venye alikuwa anafikiria. Window imeleta light, akafungua kwanza hiyo dirisha, light ikaongezeka na moshi endelee kutoka through the window. Then akaidentify moto imetoka wapi, akapata kumbe ni fan, mota ili overheat, hiyo fan ikakatika, then ilikuwa inachomeka, ikakuja ikapata some manguo hapo ikazichoma, then moto ikaanza kuspread, ndo ikaspread kwa curtain na ikaspread kwa the rugs, the vitu zenye ziko hapo. So ilikuwa imeanguka kwa couch, ika spread moto kwa nguo zenye zilikuwa kwa couch, na couch ilikuwa imeanza kuchomeka. So akaanza kuchangamkia venye atatoa hizo vitu kwa hao. So boys wetu ameangalia angalia, ameidentify blankets ziko on fire manzi, amechukua hizo blankets, amebeba mpaka hiyo fan, amezitoka nazo nje, ameenda amezitupa kidogo kidogo. Hapo mamake hapo ako in shock, anashangaa huyu kijana anafanya some crazy actions, anashindwa. Like the rest of the family members wako pale wanashangaa huyu kijana nini mbaya na yeye, ana slide anaanguka, but of course yeye hatambui, hataki kujua manzi. Ameamka tena mbio mbio, amerudi kwa room. Kufika pale manzi anaangalia beddings zenye zilikuwa zimebakia, anaamua, you know what, hizi ndo nitatumia manzi. Anazichukua, anaanza kuzimazima moto yenye ilikuwa imewaka huko kwa floor, ukuta, anazimazima moto sasa ndo ipungue, at least moshi ipungue, na sasa aweze kusave vitu zenye zimebakia. So manzee kijana amefanya shughuli, amefanya shughuli pale, ameng'ang'ana. By the time alikuwa anakuja kutoka nje, ilikuwa tu ngumu kwake, like very hard for him to breathe, alikuwa na struggle ku breathe, but immediately amefika nje, kukakaa hapo, fire truck ikafika, wakamuuliza kaa ako sawa, akasema ako sawa. Like alisema tu, hakuwa anataka kufikiria mambo mingi, akasema tu niko sawa, though alikuwa anasumbuka kubreathe, akasema ako sawa, hakuna kitu alimfanyia. So yeye aka assume niko sawa because hata wao hawaja notice kitu mbaya kwangu. So wameenda manzee, wamemwagilia room ya mamake maji, of which hiyo kitu haikumbamba juu yeye alitoka kwa room after making sure room ya mamake ametoa kila kitu yenye ilikuwa on fire. So wameenda wamemwagilia maji huko, so kijana hakubambika, lakini akawaacha tu afanye shughuli yao because that is what they do. So boys wetu kuangalia akaona the only injuries zenye amepata ni mkono imechomeka kidogo, then nywele yake kuna venye imechomeka, like imekuwa affected, so hiyo haikuwa kitu big deal. So aliona tu ako sawa na life ikasonga. So after that, after kila kitu imekuwa sawa, venye huyu kijana aling'ang'ana akaingia kwao akasave vitu za mama yake akaokoa hao. Hiyo kitu haijawahi discussiwa like seriously in deep, lakini yeye huchukulia kama kitu ako proud of. Anakuanga proud ya venye yeye aliokolea madhi, akaokolea familia yao, vitu zao hazikuchomeka juu of course angerelax akae hapo akingojea fire truck, hiyo moto kuna venye inge spread ingia hata kwa hizo rooms zingine na ichome kila kitu, wa lose property yao. So boys wetu kwa proud venye alichukulia role yake kama firstborn, kama the eldest son kwa mamake, akachukua hiyo role akaassume, mamake akimuita akajifanya yeye ski, akaingia kwao, akasave familia from even the hardship of getting to look for a new house juu hiyo keja ingechomeka, wangeanza kustruggle kutafuta keja ingine. So alisave familia yake sana na yeye hujiona proud of that. So guys, episode 2 of our short stories is done, and you guys, I love you. As usual guys, story ni tamu, kuja na kikundi, subscribe guys to my channel, share my stories. So guys, I'm signing out. I love you guys. Mwah.